Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tulikuwa tupo live moja kwa moja uwanja Amani Stadium kupitia baina ya mechi ya kirafiki baina ya Mlandege Sports Club na timu ya Yanga Dar es Salaam. Lakini hapa niko na katibu mkuu wa timu ya Yanga, Kocha Chalz Bonifas Mkwasa. Habari yako mzee?
Nzuri nzuri, habari gani zaidi?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba bwana.
Kwanza nikukaribishe Zanzibar, karibu tena, japokuwa nyinyi mmekuwa ni wenyeji mara nyingi sana mnakuja Zanzibar, lakini kuendelea kukaribisha tena Zanzibar.
Ya, tunashukuru, asante sana.
Na mzee wangu, tumeona mechi hii iliyochezwa ni mechi ya kirafiki, lakini timu ya Mlandege ni timu ambayo ipo katika wilaya ya mjini Zanzibar. Ni bado ni timu changa, japokuwa ilikuwepo miaka nyuma, lakini kwa miaka hii wenyewe wafadhili wameweza kurejesha tena upya, na leo hii wameweza kupata bahati ya kucheza na timu kubwa kama hii ya Yanga Dar es Salaam Africa. Lakini je, kwa ujumla huu mchezo wa leo umeuonaje?
Ya, mchezo ni mzuri na umekuwa mzuri zaidi kwetu sisi kwa sababu wamecheza open football na haikuwa very challenged game wala haikuwa very physical game, na ni mechi nzuri pia kwao kwa sababu unajua wamepata chochote kile, na ni timu nzuri na vijana wazuri wako very talented players, lakini wanahitaji pia kujiimarisha na kuwa pamoja kwa muda mrefu ili kuweza kufanya vizuri.
Okay, Kocha Chalz Bonifas Mkwasa, labda neno lako la mwisho kwa timu nzima ya Mlandege na uongozi wake, una lipi la kuambia?
Ya, cha msingi ni kwamba waiendeleze hii timu vizuri, wana wachezaji wazuri, nimeona ameingia Babi ameweza kutoa experience ya kutosha. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni vizuri wakaitengeneza timu ikawa baadaye ikawa timu nzuri zaidi.
Na nikushukuru sana Kocha Chalz Bonifas Mkwasa kwa time yako, kutokana na hali ya hewa nayo imekuwa hairuhusu, kwa hiyo nisitaki nikuchoshe sana mzee wangu, najua kesho mna safari nzito sana kuelekea kule kisiwani Pemba.
Asante sana, shukuru, na hii yote neema tu, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hii ilikuwa ni mechi ya moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa Amani Stadium.